Amewaagiza maafisa katika idara ya mahakama kuungana ama kuunga mkono juhudi za Rais Uhuru Kenyatta za kukabiliana na ufisadi. Maraga amesema idara ya mahakama itaongoza katika vita dhidi ya ufisadi. Aliongeza kwamba mali ya umma inatakiwa kulindwa kwa vyovyote vile. Aliahidi kwamba idara yake itakuwa kwa mstari wa mbele kukomesha uozo huo ambao una athari mbaya. Alikuwa akizungumza wakati wa kumtawaza rais wa mahakama ya rufaa Jaji William Ouko.
I have said myself that we want to support the efforts by the president, because if the judiciary cannot fight corruption, then I don't know what it's supposed to do for the people of Kenya. So we are going to unite and fight corruption so that the people of Kenya can enjoy the taxes they pay so that they can serve them. And I want to count on Jasuko, the PJs here, everybody, so that we help this country. We help this country to fight corruption, and if we can't, I mean, eradicate it, bring it to the very minimum.
Na gavana wa Machakos Dr. Alfred Mutua amezungumzia swala la ufisadi na kusema kwamba anaunga mkono hatua ya Rais Uhuru Kenyatta ya kutathmini mali ya wafanyikazi wa umma, hali kadhalika viongozi. Mutua anadai kwamba kuna watu ambao mali yao haijulikani ilikotoka.
Nimesikia wengine wakisema sijui lifestyle audit haiwezekani. Mimi ndio nilikuwa kiongozi mmoja wa kwanza kusema tunataka lifestyle audit. Uonyeshe mali ni ya nani. Ukiwa na bibi watatu tujue kama wote ni wako ama wengine umeiba bibi ya mwenzako. Mali ulionayo ni yako ama imetoka wapi? Kwa sababu kama mali ni zaidi ya mapato yako na biashara zako, hiyo mali na wewe ni mkubwa wa serikali, tutajua ni mali ya watoto wetu umeiba. Na Kenya si yako, Kenya ni ya Wakenya. Wale wanaosimama kusema eti hapana, hii lifestyle audit is targeting one person, kwani huyo mtu mmoja anachungwa kwa nini? Why is that person afraid of being targeted? Kwani ameiba? Mwizi tu ndio anaogopa. Mwizi ndio anaogopa. Kama mtu hajaiba, asikuwa na uoga. Nimeona wengine wakisema there is no legal framework, haitawezekana namna gani. Ukiona mtu anayepinga lifestyle audit, ukiona mtu ambaye anaanza kumwagia maji lifestyle audit, usitafute mwizi mbali, anza na yeye.
Na mbunge wa Mbita Millie Odhiambo amepongeza hatua ya Rais Uhuru Kenyatta ya kukabiliana na vikali na ufisadi nchini, akisema watakaopatikana na hatia waadhibiwe vikali kisheria. Millie alisema haya alipohutubia wakazi wa vijiji vya Kamureri na Wakula katika hafla ya kuwapa hatimiliki za ardhi kutokana na mzozo wa ardhi waliokuwa nao kwa muda mrefu.
Aya. Uma oko. Moses Ouma oko be kamre.
We are fully and totally behind the president in fighting corruption. And I can tell you that in the past, I have been known to not be very friendly with the presidency. Right now, if anybody jokes with the president, they will find me head down. Me, Millie Odhiambo, I will deal with them mundu kumundu. Because the handshake has now enabled our people to get title deeds. And we are hoping that the handshake now will bring many, many other benefits. Yesterday we were in Remba, where fishermen with the entire security team of the county, courtesy of the handshake. And the government is now committed to addressing the issues of this area, courtesy of this handshake. So me now, I am defender number 1.
Na mwanafunzi mmoja aliuawa kwa mazingira yasiyoeleweka huko Kaloleni katika kaunti ya Kilifi. Mwanafunzi huyo alipata majeraha ya risasi baada ya polisi kufyatua risasi angani kuwatawanya watu. Polisi wakati huo walikuwa wakitafuta gari ambalo lilikuwa limeibwa.
Na hiki kitendo ambacho kimefanyika huku, yule aliyekifanya awe responsible na kile kitendo alichokifanya, ashikwe, afungiwe mpaka pale itakapojulikana kama ni haki waliotendea watu wangu. Ni uchungu mwingi mkiona watu wakiomboleza hapa, mtoto yuko mochari na ni mtoto wa shule. Kama ni jambazi, jambazi gani? Toka tumeishi huku, jambazi yetu umeoa jambazi, toka juzi yetu umeoa jambazi na ni mtoto wa shule. Miaka yake ukiangalia mwenyewe unashangaa eti ni jambazi.
Kama polisi waliambiwa gari imeibiwa na wamefika pale wanaona watoto wanasaidia kutoa gari ambayo imekwama kwa matope, wewe kama trained officer, hawa watu hawana silaha, unaenda kupiga risasi, alafu mnasema mmepata mwili ambao haujulikani tayari. Na nataka kuambia familia na jamii ambayo iko hapa, mimi kama mbunge wenu na diwani ambaye yuko hapa, tutawasaidia kwa hali na mali mpaka haki ya huyu mtoto ipatikane.
Na mahakama ya ICC inatakiwa kutoa hukumu ikiwa mpiganaji wa DRC Pierre